Gari leo. Ai! Ai! Babule, babule. Au nasikia makolo wamepakatwa. Kweli au?
Mara baada ya mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ikiwa huko Zambia na Yanga ikiwa Rwanda, lakini kwa upande wa Simba wao wamelazimishwa sare ya goli 2-2, ila Yanga wameshinda ushindi wa magoli 2-0. Na hili hapa ni vaibu la Haji Sunday Manara akiwa kejeli Simba huku akiwasifia Yanga kwa kupata ushindi ugenini. Yeye ameandika hivi: alhamdulillah, vaibu la Kigali ndani ya Amsterdam. Thank you wananchi kwa kunipa mudi ya Europe hapa. Natafuta kitenesi changu baadaye nile nchi dadeki. He, kumbe makolo wamepakatwa bana. Baadaye tutasikia wachambuzi wao Yanga ilipangiwa kibonde. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiwapa tahadhari wale wachambuzi kwamba wasije wakasema kwamba Yanga amepangiwa kibonde kwa sababu Simba amelazimishwa sare. Yeye ametumia neno kwamba wamepakatwa. Simba wametoka idadi ya magoli 2-2, Simba wakibebwa na Chama, lakini kwa upande wa Yanga wakibebwa na Musonda pamoja na Mzize ambao walihitimisha ile safari ya Yanga kupata magoli 2-0 wakiwa ugenini, wakiwa wengi. Tunasubiri mechi za marudiano. Je, Simba ataenda hatua ya makundi? Je, Yanga hataenda hatua ya makundi? Japokuwa Yanga ameshatanguliza mguu mmoja ndani, lakini kwa Simba bado, Simba hizi ndo hatua zake. Je, atafanya maajabu? Haji Sunday Manara yeye anasema vaibu ndo limewaka, yuko Europe anasherekea ushindi wa Yanga huku akifurahia Simba kupakatwa, lugha aliyoitumia. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.